Hamna mtu ambaye kila siku anaamka yeye anajisikia kufanya hiko kitu. Kuna watu kama mimi hatuna option, ni lazima tufanye. Yaani hauna mbadala, hauna chaguo, ni lazima ufanye hiko kitu. Video hii ina lengo la kukusaidia kukuondolea uvivu wako. Tambua kwamba ni kitu ambacho kinaondoka ukiamua, na sio wewe tu, mpo wengi. Kama uamini, angalia idadi ya watu wanaoangalia video hii. Mtu anayesikia uvivu ni kwamba ana mazingira rafiki ya kufanya iko kitu lakini hafanyi. Ana nafasi, ana muda wa kufanya iko kitu lakini hakifanyi. Huo ndo uvivu. Achana na wale ambao mazingira yanawabana. Na kwa kuwa natambua tayari wewe ni mvivu, kwa hiyo nitajitahidi niongee kwa haraka haraka kwenye hii video, usije ukapata uvivu wa kuangalia video hii mpaka mwisho. Hello my beautiful people, mambo vipi? Karibuni kwenye video ya siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas. Na hii ni sehemu ambayo tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa kama ni mambo unahitaji kujifunza kwa kina, hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili usiwe unapita taarifa kila mara tunapoweka video mpya. Kitu cha kwanza kitakachokusaidia ni kuweka malengo yanayowezekana, yanayofikika, yanayofanyika, yenye uhalisia. Punguza ukubwa wa malengo yako. Mfano, usiseme tu mimi nataka kuwa na shape nzuri, mimi nataka kuwa na makalio na hips kubwa. Usiseme tu mimi nataka kutanua kifua. Sema au andika mahali kwamba nataka kuanza mazoezi mara 3 kwa wiki. Full stop. Anza mazoezi mara 3 kwa wiki, mabadiliko yako yataendelea kukupa ujasiri wa kufanya zaidi na zaidi. Kitu cha pili, anza polepole, anza taratibu. Kumbuka hatua ndogo ndogo zina thamani na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo anza kwa kitu kidogo. Inaweza ikawa mazoezi ya kutembea au mazoezi ya dakika 10 hadi 15 kwa siku. Usianze kwa mazoezi makali magumu au kitu ambacho kinakulazimu kujilazimisha sana kuanza. Kitu cha tatu, chagua mazoezi unayoyafurahia. Guys, ukiwa na furaha, kitu ambacho kinakupa furaha utaweza kufanya kwa muda mrefu. Furaha ni ufunguo wa milango mingi sana. Hilo liko wazi. Kwa hiyo, kama upendi mazoezi ya kukimbia, usijilazimishe. Kama unapenda kucheza sana, kuna mazoezi ya aerobics, mnacheza mpo wengi. Yaani hata kama una uvivu wako, ukiona wenzako wanavyocheza pale, wanavyofanya mazoezi, na wewe unapata motisha, unafanya mazoezi. Kwa kama unapenda kucheza cheza, fanya mazoezi ya aina hiyo. Kitu kingine cha muhimu sana ni andaa ratiba ya mazoezi. Kama ilivyo unaandaa ratiba ya kusoma, unaandaa ratiba ya kwenda kazini, yachukulia mazoezi serious pia kiasi hiko. Andaa ratiba, ikiwezekana tengeneza na kalenda. Ukifanikiwa kufanya mazoezi siku hiyo, acha tuto. Ukifanikiwa kufanya mazoezi siku hiyo, weka tiki. Hii itakupa motisha ya kuendelea kutiki siku nyingi zaidi, na mwisho wa siku utajikuta ukiyakaribia zaidi malengo yako. Jambo lingine, weka ukumbusho. Jikumbushe mara kwa mara. Na unaweza vipi kujikumbusha? Tengeneza picha ya kitu ambacho kinakukumbusha mazoezi, au weka picha ya lengo lako kwenye wallpaper ya simu yako. Kila ukifungua simu yako ukiona, itakumotivate au itakukumbusha muda wa kufanya mazoezi na itakufanya uendelee zaidi kukazania lengo lako. Au hata nyumbani unaweza kuweka posta chumba ambacho unakifanyia mazoezi, ukiingia tu ukiona ile picha unatamani, unapata motisha, unapambana hapo kwenye mazoezi, unafanya mazoezi kulingana na kile ambacho umekiona, unatamani ufikie malengo haya. So guys, simple, simple like that. Haya mambo ni yanategemea zaidi mindset. Akili yako jinsi utakavyoitune ndivyo ambavyo utaweza kufanikisha. Ukisema siwezi, ni kweli hautoweza. Okay guys, sasa kwa kuangalia video ya siku ya leo, mtanisamehe sana kama nilikuwa na wasibanga kwenye video hii. Ninachotaka ni kwamba kila mtu afanikiwe kufikia malengo yake. Okay? So kama una swali, uliza swali lako sehemu ya comment, na kama unahitaji zaidi video za aina hii, hakikisha una like video hii. Video ikiwa na like nyingi ndivyo nitakavyojua mnazihitaji zaidi, na nitatengeneza video hizo nyingi zaidi kwa ajili yenu. Bye bye guys, I love you, I love you so much.